Piga chenga kwanza, Johnson anakwenda anapiga hatari kwa Jeko. Cheza vizuri kabisa hapa goalkeeper Simon Mignolet kwa unaokolewa ule mpira. Sebastian Larsson anakwenda na mpira kule sasa, Larsson anakwenda, Sebastian Larsson anakwenda katika lango la timu ya Man City. Haya, anamwachia kule James McLean. Ji Dong-won. Sessegnon. Ji Dong-won. Ji Dong-won katika dakika za nyongeza anaipatia hapa Sunderland bao la kwanza. Sunderland 1, Man City hawajapata kitu na hawaamini macho yao.
Counter attack ya kwanza kabisa katika dakika za lala salama, anacheza vizuri kabisa hapa Sessegnon na Ji Dong-won anavunja ile offside na kubaki peke yake na goalkeeper Joe Hart anamchambua goalkeeper na kuweka mpira wavuni.
Charles Hillary kusema kweli, alikuwa mtangazaji mzuri sana na alikuwa mwalimu wetu kila siku. Ukikosea neno la Kiswahili, Charles anakurekebisha hapo hapo, na amekuwa akifanya hivyo miaka nenda miaka rudi, na akifanya kwa kila mtu ambaye anazungumza Kiswahili, na hata kama mtu ambaye tulikuwa hatufanyi naye kazi, Charles angeweza kutafuta namba yake ya simu na kumpigia na kumwambia hili neno unatakiwa ulitamke hivi. Nakumbuka mara nyingi sana tukiwa Uingereza alikuwa akifanya hivyo, anasema tunitafutie namba ya mtu fulani tumpigie simu kwa sababu ameona clip yake kwenye mtandao au amesikia akitangaza, na kumwambia hili neno linatamkwa hivi. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini nadhani watu wengi sana wamejifunza kutangaza mpira kupitia kwa Charles Hillary. Alikuwa mtangazaji mpira mahiri sana, alikuwa na maneno ya kila aina, alikuwa anajua jinsi ya kutangaza mpira. Unasikiliza kwenye redio ni kama vile uko uwanjani. Charles alikuwa ni mtu mcheshi all the time, asikwambie mtu, saa zote anafanya utani, saa zote anafanya mzaha, na vichekesho vyake saa zote. Tutamiss sana kusema kweli.
Charles kwanza alikuwa ni mtu mcheshi sana, mtu ambaye unapokutana naye hakosi habari mbalimbali ambazo atakupa, lakini zaidi alikuwa kwa vijana, alikuwa akiwapa moyo waweze kufikia malengo yao, lakini zaidi alikuwa akiwataka vijana wajiendeleze zaidi, kwa sababu yeye Charles utakumbuka alifanya kazi Radio Tanzania, baadaye private sector, lakini baadaye alifanya kazi mashirika ya kimataifa kama Deutsche Welle na BBC. Katika kipindi chote hicho alikuwa akiwasaidia sana vijana kuweza kutangaza vizuri, kuweza kuifanya kazi hii na kuipenda vizuri.
Inaniuma kwa sababu Charles Hillary alikuwa ni mkurugenzi wangu. Tunaanza kule ITV na Radio 1, ndio waanzilishi wa mwanzo katika vyombo vya IPP Media. Wao ndio akisimamia Radio 1. Kwa hivyo na mimi nilipoingia mwaka ule, yeye ndo alikuwa bosi wangu. Kwa hivyo unaweza kujua jinsi gani alikuwa anafanya kazi, na nahisi kwamba mafanikio haya ninayojivunia sasa hivi katika sekta ya habari ni moja katika mchango wake mkubwa alikuwa akinipa yeye, kwa sababu unapopeleka habari maana automatically unakutana naye na anaweza kwamba hivi unafanya sivyo, hivi ndivyo hivi. Kwa hivyo mtu anapokukosoa, you learn from your mistakes. Mimi ningependa kuambia waandishi tukubali kukosolewa. Unapokosolewa ndio njia pekee ya kujijenga. Lakini utakuta wengine kukosolewa hata yule anajidai sana kama anajua anajua. No. Mwenzako ameona mistake fulani umeifanya, anakwambia ichukue, alafu ikae fikirie.
Kafupi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfahamu kidogo kwa marefu, lakini sio tu hiyo, kwa nature ya kazi ambazo ninazifanya hususan hapa Zanzibar, zote zinazomhusu Mheshimiwa Rais, Charles Hillary amekuwa ni mtu wa mbele kabisa, na kila anaponiona anafurahi kwa sababu anajua mambo yataenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kumsikiliza na kupokea miongozo yake kadha wa kadha ambayo amekuwa akiitoa. Ili jambo tunaenda hivi, ili jambo liweke hivi, ili jambo tulimalize hivi, na amekuwa ni mtu mshauri sana, sio tu kwenye masuala haya ya kikazi, lakini ni mtu mmoja ambaye ukimpigia simu muda wowote atapokea na atakuwa tayari kwa unyenyekevu, kwa tabasamu, kwa furaha kukupa ushauri ule ambao unaohitaji. Kwa hiyo kwa kweli haitatosha muda huu kumwongelea Charles Hillary, lakini kweli kweli ni pigo na tunamwombea. Kikubwa tunachoweza kukifanya ni kumwombea, lakini kuenzi kazi ambazo alikuwa akizifanya.